Aha. Twe, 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 twe. Ah. Wapi makofi na vigelegele vingi kwako? Twe, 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 twe. Aha. Jamani, wapi makofi na vigelegele kwa binti yetu? Ah. Twende.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe pia. Bwana asifiwe.
Mchungaji, tuko katika kanisa la AGT,
Amen. Ndiyo.
tumekuja kuhudhuria tendo la send off. Mwambie maana ya send off, maana yake ni nini?
Sendo ni tendo la kibaraka ambalo ni tendo la kibaraka ambayo binti ndiye anaagwa rasmi au sherehe yake ya mwisho tayari kwa ajili ya kwenda kwa mume wake, ambayo walipatana katika patano la ujana, sawa sawa na maandiko yanavyozungumza katika ile kitabu kile cha Mathayo mlango wa 5, anasema Mathayo 19 mstari wa 5 inayozungumza kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye, nao wataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mchungaji, katika tendo hili linaitwa send off, bado watu wengi wanatamani kujua maana ya neno hili send off peke yake kabla kuagwa kwa binti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, unaweza kutuambia kwa nini watu wengi wanataka kujua maana ya send off ni nini?
Ndio, ipo kabisa. Maana wakati mzee Abraham alivyokuwa amekuwa mzee, alimuita jakazi wake, wafanyakazi wake, akawaapisha, akawaambia, nendeni mkamtafutie mke kijana wangu Isaka. Isaka. Ndipo akaondoka katika nchi, na akawaambia katika nchi ambayo ni nchi ya kwao na sio wenyeji wa nchi, ndani ya jamii, ndani ya familia ya kwao, au kwa lugha ya sasa, kwa watu walioamini au waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndipo wakaenda, ndio tukaanza kuona ile picha kuanzia kipindi kile mpaka sasa kinaendelea, kwamba baadaye Rebeka akaonekana wakati anawapa malisho kondoo, ndipo baadaye ndio Mungu ikafanyika sendo ya wazazi wakamwaga miti yao na zawadi ikatolewa. Kwa hiyo ni tendo la kibaraka ambalo linaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo ni mfumo wa Biblia kabisa.
Mchungaji, wapo watu wana mabinti wengi wafanye tendo kitu kama hichi au tendo kama hili.
Ndio, ndio. Yeah.
Je, wakifanya hivyo wanakuwa wanafanya makosa?
Ni kosa kwa sababu kwanza kama kanisa sio ushuhuda. Kama watu wa imani sio ushuhuda. Ushuhuda ni jambo ambalo pia linaleta picha ile halisi ya kuonyesha kwamba imani sahihi ni kile ambacho maandiko matakatifu yanazungumza na yanaeleza sahihi kwamba lazima sisi watu wa nuruni twende katika nuru kama Kristo alivyosema, mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo mchungaji, baada ya kufanya tendo hili, je, kijana anaruhusiwa kuchukua binti aondoke naye?
Okay, kihalali au kimfumo anaruhusiwa kwa sababu tayari wazazi pande zote mbili wamesharizia, lakini kama kanisa tunaacha binti anapokaa katika udhamini kwa wadhamini ili wapate ile baraka za mwisho za kimadhabahu kwa ajili ya kuweza kuwaombea, kwa ajili ya kuweza kuwaombea na ushuhuda pia kama kanisa kwamba hatuoani kama watu wa Misri wanavyoana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa halali.
Je, huyo binti anafundishwa katika kwenye mafundisho haya, je, mabinti wote wanaweza kufundishwa mafundisho aina hii?
Ni wachache wanao, kwa sababu kuna ujana, kuna mwili, lakini kwa wale ambao watavumilia wanaweza, wana wenye msingi, kwa sababu unajikuta vijana wengi hawana msingi na actually hawana roho ya ibada. Biblia inasema kwamba kwenye ile kitabu cha Ibrania kwamba 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine muonapo siku zinakaribia. Unapoacha kuabudu, unapoacha kusoma Biblia, unapoacha pia kuomba, inakuta ile imani ya yule mtu inakuwa ni hafifu. Kwa mambo mengi hawezi akaifahamu wala kuijua.
Mchungaji, kuna watu wanahitaji kushinda ujana, kuna mabinti wengi na vijana wengi wanahitaji kushinda ujana ili wafanyiwe kitu kama hichi. Je, unawashaurije ili waweze kufanya kitu cha aina hii?
Mimi ninapowashauri kama mchungaji, kwanza wawe na ibada, wawe na uhudhuriaji wa ibada, wawe ni waombaji, lakini pia wawe somaji wa Biblia. Lakini lingine wakae chini ya malezi ya kichungaji ili waweze kupata neema ya kuweza kulelewa na waweze kupata mafundisho iwasaidie. Lakini pia wakati huo huo pia waombe pia Mungu apate pia marafiki sahihi, kwa sababu wengi pia wanaanguka katika mikono isiyo salama wanapotembea na marafiki ambayo wana mioyo mibovu.
Mchungaji, kuna watu tayari wapo kanisani, wao hawajafanya jambo la aina hii na tendo la aina hii la send off.
Ndio. Ndio.
Je, wao kama wao unawasaidiaje?
Mimi ninawashauri kwamba kuna baraka kama ndoa yao itabarikiwa kuliko kuendelea kukaa, kwa sababu uzao unaendelea, unawazaa watoto, na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi ikiwa mbovu, hata maisha ya yule mtu yanakuwa ni mbovu, kwa sababu msingi ni haiko vizuri.
Mchungaji, hao ambao tayari wameingia kwenye tendo hili, wajaingia kwenye send off na tayari wameshaoana.
Ndio.
Je, wanaweza kuja kufanya tendo la aina hii tena wao?
Wao walioingia ku send off ni wakati mwingine ni ngumu, lakini ninashauri kwamba kubarikiwa ni vizuri, wakabariki ndoa yao kwa kupitia pia kwenye madhabahu, sababu anayefanyiwa send off ni binti ambayo yuko kwao na kijana ambaye yuko kwao.
Tayari wameshaingia. Basi mchungaji, umejibu vyema, Mungu akubariki.